Sasa ajali inayosukwa nyinyi mmeisikia, inasema ameuza nchi, wanasema ameuza bandari zote. Sasa wanasheria wamewasomea, tena hawakusoma wanasheria, wamesoma wa mtoto mmoja wa Ukerewe, sina mwingine wa wapi, kawasomea hapa hapa. Sasa yule alitumwa na nani? Si wanajua kusoma, wamepewa wasome na wamewasomea mkataba unavyosema. Sasa ajali nayo inapata matatizo. Sasa wako akina Wasira, akina Kitila, nao wanatembea nchi nzima kuzima moto wa ajali. Sasa tatizo linakuwa kubwa, lakini tunawaambia ndugu zetu, muache hayo mambo kwa sababu hayawezi kuwapeleka popote. Na mbinu wanayotumia ni uongo. Uongo. Sasa naomba mnisikilize. Kuna uongo alafu kuna ukweli. Kila moja katika hayo ina muasisi wake. Muasisi wa ukweli ni Mungu, na muasisi wa uongo ni Shetani. Kwa hiyo kama unasema uongo, wewe ni wakala wa Shetani. Kama unasema kweli, unasema kwa niaba ya nani? Na ni kweli, kwa sababu wale waliosoma Biblia wanajua kwenye bustani ya Edeni, Mungu alipowaweka Adamu na Hawa aliwaambia matunda yote mtakula isipokuwa tunda la wapi? La katikati. Maana hakuna dunia isiyokuwa na mwiko. Na akawaambia kila ya katikati hakika mtakufa. Alisema hakusema? Alipokuja Shetani, yeye akasema eti mmeambiwa matunda yote msile. Hawa pamoja na udhaifu wake akasema hapana, amesema tule yote isipokuwa tunda la wapi? La katikati. Alimwambia ukweli Shetani. Sasa Shetani akamwambia Mungu amewadanganya, mkila mtakuwa kama yeye na hakika hamtakufa. Uongo ukazaliwa kwenye bustani ya Edeni, ukaasisiwa na Shetani, na ukweli ukaasisiwa na nani? Mapambano hayo yanaendelea mpaka leo. Iko kanisa langu linaitwa Sabato, wana kitabu kinaitwa Vita Kuu, ambayo inaeleza mgogoro wa Shetani na Mungu ulioanza kule mbinguni, Shetani akatupwa chini, ndio unaoendelea sasa katika siasa za Tanzania. Uongo unataka utawale. Uongo wanasema nini watu? Watu waongo kweli, nchi imeuzwa. Nani ameuza? Ukiwauliza bei gani wameuza? Si umeuza, ukiuza si kuna bei? Ujinga mtupu, hakuna kitu. Ngapi wameuza? Hamna kitu. Tena anasema wameuza tu. Wameuza ngapi bandari? Hivi nyinyi mnakaa Mwanza, huyo mnunuzi wa bandari yenu Mwanza mlishamuona? Sasa alinunua bila kuiona. Uongo. Na uongo mwasisi wake ni nani? Shetani. Hawa ni mawakala wake. Maana Mungu anatumia wanadamu kufikisha ujumbe kwa wanadamu, na shetani naye anatumia wanadamu kufikisha ujumbe wake kwa nani? Huko ndiko mashindano yanakoendelea. Kwa hiyo nawaomba muachane na watu wanaomwakilisha shetani katika jambo hili.
Maana wanasema uongo, na mimi nataka kuwaonya na kuonya mapepo yao yatoke kwa jina la CCM. Mapepo ya watu hawa yatokomee kwa jina la nani? La CCM. Ni watu hatari. Kwao uongo ni jambo la kawaida, lakini uongo wao ni hatari. Huko nakotokea kwetu wala sio mbali kutoka hapa. Sisi kule tunasema mwongo anaua kabla ya mchawi. Maana mchawi yeye anashughulika na miti, mara achimbe, mara apige ramli, lakini mwongo silaha yake mdomo tu, na anaweza akafanya watu wakauana. Mwongo mtu hatari. Anaweza kwenda kitongoji kimoja akawaambia, nimeacha kitongoji kile, wamechukua silaha, wataka kuja kuwapiga, mjiandae. Wakajiandaa. Akirudi anarudi kwa wale, anasema kule kweli. Wakipeleza wanasema kweli wana silaha, wanapigana katikati, lakini hawajui wanachopigania. Mwongo anaua kabla ya nani? Ya mchawi. Sasa hawa ni watu waongo na ni watu hatari.